Na hii serikali ya Kenya Kwanza. Tungelipenda kutuma ujumbe serikali ya Kenya Kwanza, kama mmeona mshindani mzuri sana wa president mwaka wa 2027, kitu ambacho mnaweza kufanya kizuri sana ni kuchukua yeye na kumweka awe rais. Lakini kama mmeona kwamba Wycliffe Ambetsa Oparanya ndiye amekuwa mshindani ambaye mmeogopa, tungependa kusema mwachieni nafasi ajiendeleze. Na koti, tafadhali msitumiwe kama chombo cha kugandamiza Wakenya ambao wanajua kutafuta. Wachaneni na Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Na tunashangaa ni kwa nini kwa saa hizi baada ya yeye kuwa kwamba ako katika mrengo ambao mnajua ako katika mrengo gani, ndio tunaona sisi hii ni siasa, sababu kuna viongozi wengi kutoka katika sehemu tofauti ambao wametuhumiwa kwa visa vikubwa vya ufisadi, lakini hivyo hakuna siku ambao hawa watu walifikishwa kotini au maboma yao yalivamiwa au akaunti zao zilikuwa frozen. Lakini hii kwa muda mchache ambao mambo yameanza juzi, leo akaunti za Mheshimiwa Governor Oparanya zimekuwa frozen. Tunasema na tunarudia kwamba serikali hii ambayo iliingia uongozini, rais alituahidi kwamba yeye hatafuata, hataandama mtu kwa sababu ya tofauti zake za kisiasa.
Wakina mama wanalia sana, wanajiuliza huyu gavana wetu Emeritus Oparanya alifanya kazi mzuri na alikuwa mchapakazi na alikuwa the best governor wakati wa kipindi chake. Ni kwa nini serikali inamsumbua wakati huu? Kwa sababu yeye ukiangalia maendeleo ametuchapia hapa watu wa Kakamega County. Wamama wanalia na wanasema Gavana Oparanya ndio kiongozi wao wa Western, yeye ndio kingpin. Hii maneno ya vitisho na siasa mingi kumzungusha right left turn, hiyo sisi watu wa Kakamega County hasa wakina mama tunalia, tunasema serikali hii ambayo iko sasa wawachane na gavana wetu Emeritus, afanye maendeleo yake akisaidia watu wake.
Freeze ya account za governor imekuja tu kwa sababu juzi Mheshimiwa Oparanya ameonekana na Uhuru. Hiyo tu ndio imefanya sasa wakaenda kufreeze account zake, na hiyo tunajua. Kwa hivyo tunaomba tu Kenya Kwanza ikuwe na political tolerance.
Hii kushikwa kwa governor, he is not allowed to associate with anyone. Akienda kukaa na baba anashikwa, akikaa na Kalonzo anashikwa, akienda kukaa na Uhuru inakuwa ni shida. Basi Ruto kama anaona ni ugumu sana, aite Oparanya akae na yeye, hampatie kitu yenye anataka, kwa sababu anaona hiyo ndio competition yake yenye ataface mwisho. Kenya iko na shida ya uchumi. Hiyo ndio kitu inafaa ishughulikiwe kwa wananchi so that maisha irudi chini. Other than kuchukua kwanza kufight mtu na unaacha wananchi wakizoroteka na njaa. Kwa hivyo tunasema kama watu wa Kakamega, watu wa chama ya ODM, tuna condemn this incident ya arrest and freezing the accounts of our deputy party leader, na tunaomba rais kama ako na maneno na Governor Oparanya wakae chini waongee, wajue shida iko wapi.
Na sisi katika eneo la Western tunajua katika Mulembe Nation yeye ndio mtu peke yake ambaye anaweza ongea na watu wote wakasikia. Ndio tunajua kuna vibaraka wengine ambao Kenya Kwanza iliweza ikufaulu kupata, na inataka kutumia hao kuscuttle plans za Mheshimiwa Oparanya kuwa president 2027. Sisi hii maneno hatutaiunga mkono.
Oparanya amependwa na amejulikana na ametembea Kenya mzima na amefanyia Kenya kazi kama waziri hapo mwanzoni na tena kama MP na pia hivi mwisho kama governor. Ni jambo mbaya sana kupata ya kwamba mtu wa hali kama hiyo anaweza anza kudhulumiwa saa hii eti kwa sababu ameonyesha nia yake ya kuwa kiongozi wa nchi hii mwaka wa 2027.
Freeze ya account za governor imekuja tu kwa sababu juzi Mheshimiwa Oparanya ameonekana na Uhuru. Hiyo tu ndio imefanya sasa wakaenda kufreeze account zake, na hiyo tunajua. Kwa hivyo tunaomba tu Kenya Kwanza ikuwe na political tolerance. Saa hizi ni wakati wa kazi, waongoje 2027 alafu ndio siasa ianze. Otherwise sisi kama watu wa ODM we are condemning the act of frustrating our emeritus governor by one freezing his personal accounts. Thank you.